Leo chaneli yako ya YouTube ya Morogoro RS inakuletea namna mkoa wa Morogoro unavyoendelea kutekeleza agizo la serikali la anwani za makazi. Ikumbukwe kwamba mwaka 2022 ni mwaka wa zoezi la sensa ya watu na makazi. Nchi yetu imekuwa ikiendesha zoezi la sensa ya watu na makazi kila baada ya miaka 10. Hata hivyo, haijawahi kuendesha zoezi la sensa ya makazi. Imefahamika kuwa ili kufanyika kwa ufanisi sensa ya watu na makazi, hakuna budi kwanza kufanikisha zoezi la anwani za makazi. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeamua kwa dhati kwa mwaka huu 2022 kukamilisha zoezi la anwani za makazi kabla ya zoezi la sensa ya watu na makazi. Lakini anwani ya makazi ni nini? Anwani za makazi ni muundo mbinu unaotambulisha mtu anapoishi au anapopatikana ama anapotakiwa kuhudumiwa akiwa nyumbani ama ofisini au katika eneo lake la biashara. Utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi unafanyika kwa ushirikiano wa Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Ni zipi haswa faida ya anwani za makazi? Huyu hapa mkurugenzi wa huduma za mawasiliano Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mhandisi Clarence Ichekeleza anaeleza.
Unatakiwa ujulikane mahali ulipo, kwa maana ujulikane namba yako ya nyumba, jina la mtaa, lakini na ile namba ya kijiografia kama wataalamu ambao watafanya mawasilisho hapa kutufahamisha vizuri zaidi. Lakini kama vile haitoshi, ni zaidi ya hapo, masuala ya usalama. Wenzetu wa vyombo vya usalama wako hapa, nadhani wangependa inapotokea tatizo lolote kukufikia iwe ni rahisi sana, au kama mimi nimefanya ujambazi kunipata iwe ni rahisi sana. Wananipataje? Lazima niwe na anwani ya makazi. Lakini zaidi ya hapo pia na masuala ya kiuchumi, ajira na vitu vya namna hiyo, kwamba ukusanyaji wa kodi, lakini vile vile hata kuongeza ajira. Mtaona katika mawasilisho yatakayokuja, utaona maeneo yaliyokamilika ni kwamba ajira zimeongezeka. Zimeongezeka kwa sababu sasa hivi kuna kupeleka vitu majumbani na zaidi ya hapo. Lakini yote haya tunayasema kutokana na nyenzo kubwa tatu ambazo zitaelezwa kwamba serikali yetu inatakiwa kuzitekeleza kwa sababu tayari ni sehemu yake. Masuala ya ilani, sisi tumejipanga kwamba tunatakiwa kila mtu awe na anwani. Tukija kwenye sera ya taifa ya posta inatutaka tuwe hivyo. Lakini vile vile tunayo maagizo ya kimataifa. Yote haya tunaona kwamba lazima sisi hatuwezi kubaki kama kijiji. Kwa hiyo kwa kuwa kwetu hapa tunatakiwa kuangalia, je, maagizo ya serikali haya tumefikia wapi? Kwa hiyo sasa kuwa kwetu hapa, kama nilivyoambiwa niongee kwa niaba ya katibu mkuu, kama mtendaji mkuu wa wizara amefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba anatoa elimu au kuelimisha ngazi zote za viongozi wetu kuanzia wakuu wa mikoa, makatibu tawala, viongozi wa halmashauri. Lakini nia ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uelewa wa pamoja ili kuwezesha utekelezaji wa pamoja. Je, tumefikia wapi baada ya kazi zote hizo zilizofanyika? Kwa hiyo unaona kwamba lengo letu kuwa hapa sasa ni kufuatilia utekelezaji wa yale ambayo tumekubaliana, lakini vile vile maelekezo ya serikali kwamba swala hili linatakiwa likamilike sana, kama ambavyo tunafahamu kwamba ipo sensa mbele yetu. Ingependeza kwamba sensa inafanyika, lakini anwani za makazi zipo ili zoezi hili liweze kurahisishwa.
Ni lini zoezi hili linatakiwa kukamilika? Serikali imekwisha elekeza zoezi la anwani za makazi likamilike kabla ya sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu. Zoezi la makazi ndilo litakalosaidia kufanyika kwa ufanisi kwa zoezi zima la sensa ya watu na makazi. Tarehe iliyotolewa na serikali ya kukamilisha zoezi hili ni mwezi Mei mwaka huu. Mkoa wa Morogoro wenyewe awali ulipanga zoezi hili kukamilika tarehe 30 mwezi wa tatu na sasa limesogezwa mbele hadi Aprili 15 mwaka huu ili mwezi wa 4 na mwezi wa 5 kiwe ni kipindi cha kurekebisha mapungufu yaliyojitokeza wakati wa utekelezaji wa zoezi lenyewe.
Na kama tunavyofahamu jiografia ya mkoa wetu, kuna changamoto nyingi za maeneo mengine kufikika. Kwa hiyo tarehe 30 Mei ni kesho kutwa tu, ni karibu. Na Kama alivyoeleza Ras, tayari tutakuwa nyuma ya muda. Kwa hiyo tujitahidi sana kuhakikisha zile changamoto zote tunaziondoa, lakini tunaenda kwa haraka ili tukamilishe kwa muda ambao tumepewa. Changamoto kubwa ni fedha, kwa sababu tumeambiwa lazima jukumu la msingi ni kutafuta fedha. Kwa hiyo ina maana sisi sote hapa ndani lazima tukatafute fedha. Tutafute fedha kwa ajili ya kutengeneza nguzo za mitaa, kwa sababu ndio jukumu tulilopewa kwamba lazima ziwepo na mbawa zake. Namba tunaweza tukaandika baadaye au kwa kutumia uandishi wa kawaida, lakini ili tuweze kwenda mbele lazima nguzo ya barabara iwepo. Nguzo ya barabara kuwepo, lazima TARURA na halmashauri tukatambue barabara zetu, kwa sababu barabara lazima iwe fomu. Sasa maeneo ya vijijini ambapo ndio sehemu kubwa ya mkoa wetu, lazima tukaangalia hiyo changamoto kwamba zile barabara tunazifungua lini, zinakuwepo, maana ili anwani ikamilike lazima kuwe kuna barabara. Sasa kama barabara bado halmashauri hamjaifungua, basi wote tutoke twende tuhakikishe kwamba zinafunguliwa na mitaa, vitongoji viweze kupata majina. Bahati nzuri Mheshimiwa mkuu wa mkoa alishalielekeza hili mwanzoni kabisa kwamba kwanza tutambue tunapata wapi fedha kwa ajili ya kufanya hizo shughuli. Pili, tuhakikishe majina ya mitaa na barabara yanakamilika pamoja na vile vibao na uandikishaji wa zile namba. Na yeye alisema kwamba ili tuweze kwenda kwa wakati, tarehe 30 mwezi wa 3 iwe ndio tarehe tuliyojiwekea sisi, ili kama kuna changamoto basi mwezi wa 4 na wa 5 tunakoelekea kule tuweze kuwa tumezi-identify na kuzikamilisha. Kwa nitoe rai na niombe kwa niaba ya mkuu wa mkoa basi tukayafanye hayo.
Lakini je, wananchi wanajua maana ya anwani za makazi?
Naona kwa wale ambao wanakataa hili zoezi, basi inabidi wafikirie kwa kina hili swala na walitizame kwa urefu zaidi, kwamba mimi naona ni faida na kwao itakuwa ni faida pia. Kwa hiyo wasije wakakataa hili swala, bali ni swala zuri tu kwetu kwa jamii.
Wewe unafanya biashara, si ndivyo?
Mimi nafanya biashara.
Una mpango gani wa kutumia zoezi hili kuleta bidhaa yako kwenye duka lako kwa kutumia anwani za makazi?
Naweza nikamwelekeza mtu hata bodaboda, njoo namba fulani, namwagizia mzigo mjini, njoo namba fulani, na ananifuata na ananiletea mzigo wangu bila shida yoyote.
Tuone pia kama wanajua faida zake.
Faida ya anwani za makazi ni kujua nyumba maeneo ilipo, ninapoleta kama bidhaa hivi na najua namba fulani nyumba, akishanitambulisha mteja wangu namletea hapo sehemu husika na anaelekeza kwa kupitia namba za anwani za makazi.
Ni vitu vingi ambavyo wananchi vimekuwa vikitupata ambavyo tunashindwa kufikiwa kwa wepesi kutokana na changamoto ya kutokuwa na kitu halisia kinacholeta utambuzi kwa mtu ambaye unamwelekeza aweze kufika katika eneo husika. Na hii imetufanya wananchi kupoteza maliasili nyingi, malighafi, lakini pia na familia zetu na baadhi hata ya mifugo. Lakini kitu ambacho mimi ninaweza nikakizungumzia ambacho kishawahi kunipata katika mazingira ambayo yalikuwa ni magumu, na laiti kungekuwa kuna uwezekano wa hili zoezi lilofanyika la hizi namba za hivi nyumba na makazi, huenda lisingetokea. Kuna wakati tumeuguliwa na mpangaji mwenzetu usiku wa manane. Bahati mbaya akawa amezidiwa, na mazingira tunayoishi wakati mwingi ni mazingira ambayo inahitaji mtu aweze kukimbizwa katika maeneo ya hospitali ni mbali, lazima tutumie chombo kinachoitwa usafiri. Kwa hiyo katika kuhangaika hapa na hapa, tukawa tumemwelekeza dereva taxi aweze kufika kwenye eneo husika, lakini kwa sababu ya ugumu wa namna ya kufika, namna ya maelekezo, kidogo kwake ilikuwa ni shida, na hatimaye alifika katika wakati ambao kwa kweli ulikuwa wakati ni mgumu ambao siwezi kuzungumzia, kwa sababu wakati mwingine inaweza ikanikumbusha vitu fulani ambavyo si vizuri, kwa sababu nina kumbukumbu ya kumpoteza huyu ndugu yetu, ni kisa kwa sababu ya kukosa kitu halisia ambacho unaweza ukamwelezea mtu akaweza kufika kwa wepesi. Kwa hiyo kifupi naweza nikazungumza kwamba kama ingelikuwa labda hizi namba za makazi zilikuwepo, ninatumai kama sio kufa, lakini tungeweza kumuokoa.
Ni upi wito wao kwa serikali?
Wito wangu naomba labda tujaribu kuwahamasisha wenzetu, kwa sababu wengi watu wapo kwenye kazi zao binafsi. Mtu yupo sokoni, haelewi namba, imebandikwa tu namba, inabidi tu mtu Rudi anaingia asubuhi, anarudi jioni, anaona tu namba, elewi maana ya namba hii imewekwa nini. Umeona, ina maana inatakiwa tu kidogo nao tuwape masomo, hata tukienda kwenye masoko, sehemu zile za ambazo watu wanapatikana kwa wingi.
Ni hatua gani ambazo tayari zimefikiwa hadi sasa katika kutekeleza mfumo huu wa anwani za makazi? Mratibu wa zoezi hili la anwani za makazi kimkoa, Mhandisi Robinson Deus, anaeleza kwa ufupi.
Zoezi la anwani za makazi kwa mkoa wa Morogoro lilianza rasmi toka tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2022. Kama mkoa tulichukua hatua mbalimbali kwa kutoa maelekezo kwa wakurugenzi, ikiwa ni pamoja na kuwasilisha mipango kazi yao kwa kila halmashauri. Hatua ya pili, kama mkoa tulitoa maelekezo kwa wakurugenzi kuanza kwa zoezi rasmi ndani ya mkoa wetu toka tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2022. Kuna hatua mbalimbali ambazo tumezichukua mpaka sasa, tumetoa maelekezo mbalimbali, lakini kwa zoezi kamili ndani ya mkoa wetu toka limeanza, halmashauri mbalimbali zimeshafanya hatua ikiwemo kuanza zoezi la kuajiri vijana kwa ajira za muda mfupi ambazo mpaka sasa wameshafanya mafunzo kwa vitendo kwa ajili ya kuingia kazini rasmi kuingiza taarifa mbalimbali kwenye mfumo wetu wa NAPA. Aidha, mpaka sasa kuna halmashauri moja ya manispaa ambayo tayari ishaingiza jumla ya anwani 57,000 mpaka tarehe ya leo. Kama mkoa pia, timu ya mkoa ambayo inaratibu zoezi la ufuatiliaji na utekelezaji tayari ishaanza zoezi rasmi kwa kutembelea baadhi ya halmashauri kufuatilia kila ambacho kinachoendelea na kutekelezwa ndani ya mkoa wetu. Changamoto ambazo zitakuwa zinajitokeza katika halmashauri mbalimbali, basi hii timu itakuwa na wajibu wa kuziwasilisha kwa mkuu wa mkoa ili kuangalia ni namna gani ambazo mkuu wa mkoa atazichukua kuweza kutatua hizo changamoto na kero mbalimbali. Aidha, kuna changamoto kidogo ambazo zinakuwa zinajitokeza kwenye mfumo, kama muda mwingine mfumo kutokupatikana au mfumo kuzidiwa na kusababisha baadhi ya waandikishaji, maafisa waandikishaji kushindwa kuingia kwenye mfumo. Lakini yote kwa yote, kama timu ya mkoa tumekuwa tukifanya mawasiliano na maafisa kutoka Wizara ya Mawasiliano kwa ajili ya kutusaidia kutatua changamoto kama hizi hapa. Wito wangu kwa vijana ambao wanafanikisha uingizaji wa taarifa katika mfumo wetu wa NAPA, tunaomba sana vijana hawa waweze kuingiza taarifa kwa weledi pamoja na kuonyesha uzalendo, kwa maana zoezi hili litakapokamilika ndio itakuwa mwanzo wa zoezi lingine la sensa ambalo litafanyika mwezi wa 8. Kwa hiyo tunatoa wito kwa vijana kujituma pamoja na kufanya kazi hii kwa weledi na kuingiza taarifa kwa usahihi.
Timu ya mkoa inayoratibu zoezi hili inaendelea kutembelea wilaya zote 7 za mkoa na halmashauri zake zote 9, lengo ikiwa ni kuhakikisha hakuna changamoto ya kukwamisha zoezi hili, huku mratibu wa zoezi hili akiendelea kukutana na vijana wanaoingiza taarifa mbalimbali kwenye mfumo wa zoezi lenyewe na kusisitiza uzalendo.
Msipotuangusha na sisi hatutawaangusha. Na ndio maana mwanzo nilisema kabisa kwamba tutafuatilia zile takwimu za uingizaji wa taarifa, na nilisisitiza sana kwamba tukawe wazalendo katika hili zoezi. Tutakapokuwa wazalendo tukaingiza taarifa zetu kwa umakini na usahihi, na maana tutajua kabisa fulani na fulani na fulani ni wazuri, kwa sababu hata mfumo wa sensa nao utatumia simu, sio kama mfumo wa zamani ambao ulikuwa unatumia yale makabrasha yale. Mfumo pia utakuwa ni wa simu. Kwa hiyo kama utaweza kucheza vizuri na simu kwa hiki kipindi, ukaingiza data zako vizuri, nadhani kama next time inaweza hata kama posti zimetoka unaweza ukaacha.
Ni yapi hasa matamko mbalimbali ya viongozi kuhusu swala zima la anwani za makazi?
Fedha mlizokusanya za serikali. Hii kazi
Kamilisha ifikapo tarehe 15 ya mwezi wa 4. Na leo tunapozungumza ni tarehe 9, kwa lugha nyingine bado mwezi mmoja tu. Kwa hiyo niwasihi sana waheshimiwa wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wenyeviti wa halmashauri, waheshimiwa wabunge, tukashirikiane na wananchi ili zoezi letu tuweze kuwa ni zoezi la mfano na performance yetu tuwe miongoni mwa mikoa iliyofanya vizuri zaidi katika kutambua na kuandikisha anwani za makazi katika mkoa wetu wa Morogoro. Sina mashaka na uongozi tulionao ndani ya mkoa na uongozi tulionao ndani ya wilaya zetu. Historia ya mkoa wa Morogoro ni historia ya watu wanaofanya vizuri zaidi. Kwa hiyo na uhakika na jambo hili la anwani za makazi tutalifanya vizuri na kuwa miongoni mwa mikoa iliyofanya vizuri zaidi kuliko mikoa mingine. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa viongozi, tuliweke jambo hili kama sehemu ya kipaumbele chetu cha kwanza katika majukumu yetu ya kila siku kati ya sasa mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 4.
Tumekaa hapa kwa sababu tuna jambo letu. Tuna jambo la kuibadilisha Tanzania kuwa nchi ya kidigitali. Na ili iweze kuwa nchi ya kidigitali, utambuzi ni jambo la msingi. Na wizara yetu imeendelea kushirikiana na Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ili kuhakikisha kwamba mfumo wa utambuzi hasa anwani za makazi na posti kodi unakuwa msingi wa utambuzi hapa nchini. Na huu ni utekelezaji wa Sera ya Taifa ya Posta ya mwaka 2003, lakini pia ilani ya uchaguzi ya chama tawala, chama cha CCM ya mwaka 2020-2025 kupitia kifungu cha 61M inayoelekeza kwamba kila mwananchi aweze kutambuliwa pale alipo. Mheshimiwa Katibu Tawala, utekelezaji wa mfumo huu ni mtambuka. Hivyo wananchi pamoja na taasisi mbalimbali na sekta binafsi, wote tunao wajibu ulio sawa kuhakikisha kwamba utambuzi unakamilika, mitaa yetu inakuwa na majina, njia na barabara zote zinakuwa na majina, lakini pia nyumba zetu zinakuwa na namba.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya YouTube RS Morogoro, hadi hapo hatuna la ziada isipokuwa kukusihi wewe, rafiki yako, ndugu yako na jamaa yako kushirikiana na serikali yako katika kufanikisha zoezi hili la anwani za makazi, na ifikapo Agosti mwaka huu sote tushiriki zoezi zima la sensa ya watu na makazi. Twende pamoja, makazi